Dozen Selection.
Stori kubwa sasa hivi ni kuhusiana na uteuzi wa Steve Nyerere kuja kwenye chama ama shirikisho la muziki Tanzania. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana huku wadau mbalimbali wakizungumzia hiyo story. Sasa nikaona nimtafute WAKAZI ili kuweza kuzungumzia hii story kwa upande wake. Imekuwaje na yeye anazungumziaje uhalali wa Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania? WAKAZI huyu hapa.
Uteuzi wa Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania sidhani kama ni kitu sahihi. Mara nyingi kama wasanii tumekuwa tunapambana kuhakikisha kwamba taasisi zinazotuongoza iwe BASATA, COSOTA au vyama vyetu na shirikisho lenyewe liongozwe na wasanii wenyewe, kwa sababu sisi ndo tuna uchungu, tuna ujuzi na uzoefu wa hayo mambo na tunajua njia na wapi tunataka kwenda. Kwa hiyo kumweka mtu ambaye hahusiki na hiyo show ni kwamba tumekosea. Ila nisichotaka kufanya ni kumhukumu Steve Nyerere moja kwa moja. Of course najua kwa nini hafai au hatoshi, lakini hii ni kielelezo ya kwamba viongozi waliompa huo uteuzi hawakuwa makini na kufanya kwa ufanisi shughuli aliyopaswa kufanya kwa kuweka mtu sahihi. Kwa hiyo ni kwamba yeye hatoshi ndio, lakini viongozi wetu ndio wametuonyesha kwamba hawatoshi kabisa, kwa sababu ni uteuzi uliofanywa na rais wa shirikisho na makamu wake na pamoja na katibu mkuu, na ndio tumewaona kwenye press conference wakimtambulisha. Sasa Steve Nyerere na nimesikiliza anavyoongea kwenye interview, ni amekuja kufanya kitu kama anapiga siasa, kuunganisha neno hili na lile, hata haelewi majukumu ya msemaji haswa ni nini. Amekuja kuongea vitu kama vile anatoa sera, kama vile ni mgombea wa kitu, na anaongea vitu ambavyo vinahusiana lakini havihusiki, ili mradi aonekane anachokisema ni sahihi. Sasa hadi hapo amekosea. Mtu kama msemaji inabidi uifahamu tasnia vizuri, uwe una communication skills nzuri na weledi wa kutosha, na vile vile uweze kuwa unafuata protocol, na vile vile uweze kuwa unasikiliza yale mambo yanayoongelewa ya msingi ili uweze kuyawasilisha katika jamii kwa kujua yale yaliyoazimiwa pamoja kwa pamoja kama shirikisho. Wewe ni unasema kwa niaba ya, na ikitokea jambo kabla mtu yoyote kwenye jamii au kwenye shirikisho hajaulizwa, wewe ndio mtu wa kwanza kutoa lile tamko na kitakachokuwa. Sasa yeye anaongea kama vile ni mtendaji ambaye atakwenda kubadilisha mambo, na hata vitu anavyoongea ataenda kuvibadilisha sio sahihi pia. Kwa hiyo kiufupi inaonyesha hata majukumu yake hayafahamu. So Steve hatoshi, lakini vile vile mimi ninavyoona, mimi kwa moyo mkunjufu na roho safi kabisa, hata viongozi wetu wa shirikisho wajua hatoshi kwa kufanya uteuzi ambao hauna tija kabisa kwa maendeleo ya sanaa Tanzania.
Huyo ni WAKAZI ambaye ametoa maoni yake kuhusiana na uteuzi wa Steve Nyerere kuwa mzungumzaji wa au msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. So story zaidi kuhusiana na huu mchongo utazipata hapa hapa kupitia Dozen Selection. Kama hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, nenda right now search Dozen Selection, alafu subscribe pale, una comment, una like na kushare kwa washikaji. Mimi ni Daboy, unaweza kucheck kupitia Instagram kama daboy_official. Utakuwa umetisha kinoma noma. Until next time, pow pow.